أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، قال الله تعالى في سورة الأنعام: وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. وقال أيضا في سورة الملك: أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tumekutana kwa mara nyingine tena, tumekutana kwa mara nyingine tena kama vile tulivyozungumza katika masiku kadhaa yaliyopita kwamba tutakwenda na darasa letu. Kuitumia nitakwambia, tutakwenda na darasa letu, alafu kabla ya kuingia mfungo sita, Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia salama, basi tutapumzika na wiki moja pale, tutapumzika na wiki moja ili tukiingia tuje tukutane tu na mfungo sita. Na twashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile ratiba yetu tulivyoipanga tumeiendesha vile vile, tukakomea katika masomo yetu tuliyokomea na tukapumzika katika hii wiki moja. Sasa katika muktadha ambao tulikuwa tuko nao wa kuhusiana na madai yaliyodaiwa na kijana mmoja aitwa Jamada ambaye atoka katika grupu la masalafi wa hovyo hovyo wa hapa kwetu Pongwe, katika hutuba yake ya Ijumaa aliyowahi kuisema katika mwezi wa Agosti tarehe 9. Sasa baada ya kujapata taarifa na kuisikiliza, kuona kwamba huyu bwana kanihusu kutoka Ijumaa ile mpaka Ijumaa ijayo nikaipata, basi wiki ya Jumamosi yake pale nikaweza kuyaradi radi iliyonyooka yale maneno aliyoyazungumza katika hutuba yake ya Ijumaa ya tarehe 9. Sasa Na yeye naye akapumzika wiki moja. Alipumzika wiki moja, wiki iliyopita sasa, Alhamisi ya tarehe 29 ambayo ilikuwa sawa na mwezi 24 kwetu sisi, wao walikuwa ni 25 kwa tarehe hizi za Hijiria. Alafu kadhalika na siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa nayo ilikuwa sawa na mwezi 25 ambao kwa kizungu ilikuwa sawa na tarehe 30. Kwa wao Kiarabu ilikuwa sawa na mwezi 26. Huyu bwana alifanya raddi ambayo aliitangaza kutoka siku ya Jumanne ama Jumatano kabla ya siku tarehe hizo, radi yenye anwani yenye title inayosema Arraddul muhriqu ala alhadhayanil mufriti. Ndio radi anwani yake iko hivyo, kwamba jamani, siku ya Alhamisi Jamada atafanya radi katika Masjidi Zainab ambayo iko mbele yetu hapo, iko mbele yetu hiyo Masjidi Zainab. Ni msikiti wenyewe wanaita msikiti wa shamba, wanaita msikiti wa shamba. Sasa kweli ikafika siku ya Alhamisi, Mwenyezi Mungu akamjalia akampa uhai uliokopo salama huyu Jamada ambaye atoka katika grupu la salafi wa hovyo hovyo wa hapa kwetu Pongwe, akaenda akafanya radi yake hivyo alivyoifanya. Kadhalika ikafika siku ya Ijumaa akafanya pia tena ile radi yake, ni akatimiza lile ambalo kalitangaza katika tangazo lake lile ambalo lilienea. Na twashukuru alhamdulillah, pana wajumbe wengi pale sasa hivi, yani watu wana namba zangu zile za simu, basi utakalolifanya wakuta yani kila sawa ni kwenye WhatsApp ile wakuta tayari mabango yameingia, namba usijui namba ni ngeni, lakini wakuta mabango yameingia. Sema alhamdulillah, kila mmoja na wazo lake, haina shida, ndio vizuri pia. Sasa naomba watu wafahamu Waislamu, ukisikia kitu radi katika Waislamu tunavyofanyiana, watu msije mkawa watu wengine wanatishika kwa sababu zile simu alikuwa hazitoshi. Unajua mabwana, ukiangalia kwa undani kabisa, hawa wamechoka kusikilizwa, yaani watu wameshachoka kuwasikiliza. Tunaoshughulika mara nyingi kuwasikiliza ni sisi unaotuona kwamba twashughulika na hizi habari za dini, lakini jamii ishachoka kuwasikiliza. Yaani jamii nyingi, mfano waweza kuwaambia hivi hivi, juzi shehe wenu alikuwa azungumza nini? Yaani shehe pale alikuwa azungumza nini? Watu hawana habari tena, usiwaulize wa mbali, ulize ile Pongwe Kati, watu hawana habari. Yaani wewe sasa mfuatiliaji ndio mpaka wajaambiwa kwamba wajua kuna mambo si na kina Dr. Islamu huko kumechafuka huko. Sasa alikuwa ndio naye afanyiwa jambo hilo, lakini watu wako pale pale. Sasa kiufupi watu wamechoka kuwasikiliza. Wallahi billah, yani hilo ni jambo la hakika kabisa, sio nini. Kwa mji wetu wa Pongwe ama bwana, yani wamechokwa kusikilizwa. Sasa watumia tu ile nani yao. Sasa sababu hata ya watu wengine kushtuka na wengine wakawa simu haziishi. Maana naweza nikasema nipigwe simu mpaka na watu ambao wengine walikuwa sitarajii kupigwa simu. Inawezekana wafika hata 50, 70 wanafika mpaka leo nikiwahesabu. Ni simu tu. Sababu gani? Ni kwa sababu alitumia ile fursa ya kunitaja jina. Sasa kile kitendo cha kutaja jina watu wakaona Hebu ngoja tusikilize kuna nini, mbona atajua huyu Ayubu mzee. Sasa watu ikawa anaambia bwana, hiyo ni haki yao. Sasa mwalimu bwana hivi na hivi ni haki yake. Sasa nitaomba pia Waislamu waelewe hivi, ukisikia radi msiogope. Yani ukisikia radi sio radi ile inayotokana na mvua ile ya kipindi cha vuli. Hii ni hizi radi tu za kwamba mtu anaonyesha dalili zake kwa kuponda dalili ya mwenzake, ndio ichotakiwa. Ambao huyu jamada jina la bango lake, yani anwani ya tangazo lake au anwani ya ile radi yake aliyoifanya iko tofauti na ile radi yenyewe mule ndani. Maana ukisema radi yatakiwa uyarudi yale maneno yangu, bwana huyu kazungumza hivi moja mbili, kama mimi nitakavyomfanyia. Yani mfano alitaja mpaka kina Imamu As-Sijizi akasema huyu asema fauqa al-arshi bidhatihi. Sawa, mimi nitayarudi siku yake ikifika, nitayasoma, alafu nitasoma sasa maneno ya Imamu Sijizi kwamba hapana, wamsingizia pamoja kwe wewe wamsingizia Imamu Sijizi hakuwa na msimamo wa ovyo kama wako. Ndio ipo kwa namna hiyo. Sasa nishukuru pia, nishukuru yaonyesha kwamba watu wana namna gani ya kwamba wanatufuatilia. Watu wetu wanatufuatilia na wao pia wanatufuatilia. Sasa ile siku ilipofika wakatolewa hao waliotolewa madarasani, watu wakatoka kule, ikawa kuna kundi la watu lapita, kundi la watu lapita, laenda sikiliza nini? Muhadhara. Kundi la watu kutoka mada ile taasisi yao pale yachukuliwa, watu wakaletwa katika ule muhadhara pale, sikiliza. Sio watu wa Kongo hao, sio wamechukuliwa. Yani mfano ni ule ule tu, chukua kuku broiler na kuku wa kienyeji, yani hapo hakuna tofauti. Yani kuku broiler, si wajua maji kuku yanochinjwa chinjwa, kuku yanoliwa barabarani ovyo, mpaka mifupa, kucha, mpaka vichwa vyao vyaliwa. Sisi zamani alikuwa huyu kuku wa kienyeji watu wanaulizana hivi kichwa chake chaliwa, watu wakiogopa kile kichwa. Lakini wamekuja maji kuku ya umeme sasa, kuku wa kuwa kwa umeme, lakini watu hawaachi, si kucha si mguu, na wauzwa, si bure, yani wauzwa. Huko walikuwa kichwa wakienda kitupa pamoja na utumbo, kule ule utumbo wa nini wauzwa pia. Sasa mfano ni ule ule tu, kuku broiler na kuku wa kienyeji ni tofauti. Sasa yeye akaenda chukua mabroiler sasa, chukua mabroiler yale akayaleta huko, watu nao wakaja sasa pale wakaja wasikiza nini? Wasikiza muhadhara, wasikiza radi, yani arraddul muhriq, ile ambayo mama mwambie hivi umeingia msitu wa vibwengo. Sasa asema nimekuja na radi yenye kuunguza wa msitu wa vibwengo, alafu sio na huo msikiti wako. Sikiza hivyo, unaona kama itakuwa nimenukuu vibaya basi atanisamea, lakini radi yenye kuunguza hivyo vibwengo na msikiti wako pia. Sasa kwenye msikiti huku usiuombee hivyo kuungua msikiti. Wewe unguza hivi vibwengo hivi, huu msikiti achana nao. Sasa nimesikiliza kwa urefu sana audio zake, manake watu walikuwa wengine kazi yao ni kuuliza, sasa mwalimu vipi bwana? Anambia bwana nimeshindwa, mbona kuko kimya? Na nyinyi wenyewe pia nadhani mnaulizwa ulizwa sana, si ndivyo? Wewe zingine mnasumbuliwa, huyu asumbuliwa, huyu asumbuliwa, kwamba bwana nimeshindwa. Haina shida, lakini tutasikiliza. Sasa nilikaa kwa wakati mrefu nikasikiliza audio ya kwanza, ya pili, ya tatu, manake zilivyotumwa zile audio zimetumwa hivi, ambao kuna kitu wanafanya hawa si kizuri, sijakipenda kabisa. Yaani tulivyozoea kwamba wakizungumza Ijumaa hotuba yao mpaka saa 9 tayari iko mitandaoni, wakizungumza darasa zao pale mpaka saa kadhaa iko mitandaoni, au kesho yake asubuhi iko mitandaoni. Lakini bwana kazungumza Alhamisi, kazungumza Alhamisi na Ijumaa hii ya Alhamisi, hii ya audio ya Alhamisi imetumwa usiku wa kuamkia Jumapili, imetumwa usiku wa kuamkia Jumapili. Hiyo audio ya Ijumaa imetumwa usiku wa kuamkia Jumatatu.
Tu pamoja hapo? Kwa ngojwani, yani ulivyotoa ile hutuba yako, ulivyotoa ile radi yako, haya kwa ngojwani bwana Jamada, mwakilishi wa salafi wa ovyo ovyo, kwa ngojwani usiyetutumia. Lakini watu wakaenda ifanyia editing. Ile editing ile unatupunguzia sisi yani imani ya kuona kwamba mbona nyinyi hamna insafu. Unajua kuna kitu kitaka kufanya editing, zungumza ndani alafu usitoe kwenye speaker. Ukizungumza ndani usipotoa kwenye speaker, wewe pale ukisema wafanya editing, tutakuelewa, tutaona sawa kwa sababu hatujasikia. Lakini ukizungumza kwenye speaker, sawa, jamii ikakusikia, watu wa Pongwe ikakuelewa, ikakusikia, alafu ukaenda fanya editing, ili umepunguza, ili umefanyaje, ili umefanyaje, utatutia kigegezi. Inawezekana hukupunguza, lakini tukaona bwana wewe umepunguza. Kwa sababu nilikuwa sipo, lakini nimejaribu kuuliza kwamba je, hawa wakati anazungumza huyu bwana huyu salafi wa hovyo hovyo Jamada, wakati azungumza, je, aliweka klipu yangu pale? Naambiwa hakuweka. Yeye alizungumza tu maneno yake mwanzo mwisho. Sasa klipu lakini imekuja ina maneno yangu, yani imewekwa na imepachikwa na maneno yangu. Na ukiitazama ile klipu ya kwanza ile utaona tu haya maneno ambayo yameachilika hapa mpaka ikaja ile klipu yangu, mpaka baada ya klipu yangu akarudi tena yeye. Ona maneno hapa mbona kama yanatofautiana? Yaani kama maneno hapa yametofautiana. Hapa katikati kana kuna kitu ambacho hakipo, mwantia kigegezi, lakini hapo maana yake mkifanya editing alikuwa kinachotakiwa zungumza chumbani kwako, alafu ifanyie editing, utaona kama kuna mtu atakulaumu. Lakini ukija ukaisema public watu wakakusikia, lazima unene vizuri. Maana yake usije kwamba watu wa Pongwe wakakuelewa hivi alafu mitandaoni tukakuelewa vingine. Hivi nikisema hivi namaanisha siku moja niliwahi kurekodi darasa mimi mwenyewe tu pale, alikuwa shehe wake, kuna majibizano anajibiana na yule Sheikh Muhammad Idi. Ile aliyorekodi mimi huku nje ni ndefu kuliko aliyoituma yeye katika nini zile YouTube zake. Iliyotuma kwenye YouTube ni fupi, huku yangu mimi ilikuwa ni ndefu. Pale kuna inswafu imekosekanika. Ile ni inswafu imekosekanika. Wewe si wajiamini. Mimi mzee naingia mzima mzima hapo. Yaani na rekodi alafu naingia mzima mzima. Hakuna habari ya kubabaisha, si nenda edit si ukafanyaje? Mimi sina habari hizo. Mimi nikishatoa hapa waiona tu moja kwa moja. Maana yake kama itakuwa kuna sehemu nimetukana, sitaki kwenda kunini ili watu waone, kwa kuwa nasema kwenye speaker. Lakini ingekuwa nasema ndani hapa, basi ingekuwa editing yanihusu kwa maamuzi yangu ikiwa nataka. Sasa kuna ile kitu ambacho ndo amekifanya vile ilikuwa sio insafu. Na mimi nimegundua kitu kimoja. Nimegundua kwamba huyu bwana, maana wakati nasikiliza hizo audio zake nimecheka sana. Huwa nasikiliza alafu huwa nacheka kwamba huyu ndiyo yuko kimbele mbele kwa shekhe huyu. Maana anazungumza hivi hivi tuone kwamba yule shekhe ile siku ya tarehe 9 alizungumza hivi. Hizi mimbari zetu sio za kila mtu kujibiwa. Baada ya kumuona kijana wake katika hutuba kanijibu mimi. Shekhe azungumza mimbari zetu sio za kujibiwa, watu wakatafute mimbari. Na pale wana milolongo yao, mtu atoi waadhi ila kwa protocol, yani kuwe na taarifa maalum kwa uongozi, kuwe na taarifa maalumu ndio ukubaliwe, ndio ufanyaje upate kwenda kutoa waadhi. Ina maana anachokifanya Jamada hapa na mpaka kaenda watoa watoto kule, watoto wakaja huku, ujue ni kitu ambacho ni mipango ya chuo kizima. Ile Markaz Ibn Taymiyyah ile ni mpango wao, yani salafi wa hovyo hovyo wote wa hapa Pongwe, ule ndio mpango wao kwamba sasa huyu sasa ajibiwe, huyu ambaye hatumsikilizi twendeni tukamjibu. Hiyo ilikuwa yani lazima tuelewe hivyo. Na huyu bwana ndio kimbelembele kwa sasa eh? Yani ndio yuko juu pale, yani huyu asikilizwa bwana. Bwana huyo hufanyi chochote pale, yani ile ni ukitaka kuudhi pale ugomvi ni huyu. Tu pamoja hapo. Huyu bwana asikilizwa, huyu jamaa dau. Sasa tukipiga ujue ndo tumepiga ile markazi, na hizi hoja ni yeye tukapangiwa. Yaani hizi hoja unavyoona nikapangiwa, basi sasa wewe nenda kazungumze hivi na hivi na hivi.
Alafu muulize maswali 9, maswali hiyo 9, lakini inaambiwa 9 mara imekuja 10. Sasa kamuulize maswali haya, alafu hapo hapana hapo, alafu mng'ang'anie. Na ndio maana alipokuja sema nitakung'ang'ania. Asema nitakung'ang'ania, azungumza hivyo. Kwani ng'ang'ania kwa lipi bwana? Kama wewe unavyosema utaning'ang'ania, mimi nakung'ang'ania ukweli. Kama hivyo ulivyoshindwa kunijibu hilo la thuluthu la ile thuluthu ya usiku, ile thuluthu laili, basi nitakung'ang'ania ukweli. Sasa huyu bwana ni ushawishi tu wale watu wengine. Sasa ni akaona kwamba sasa ngoja nizungumze na shehe hapa, ikiwezekanika bwana mimi niende basi nikatumia hata ile mimbari ya kule. Sasa ukiona kwamba wamesema mimbari zetu sio za kutujibu hivi, alafu umeona wamekuja jibu, ujue tayari hawa ni wanafiki. Hilo mosi ulielewe, huwa hizi ni alama za unafiki, kwamba wewe uzungumze hivi alafu baadaye wewe fanya lile lile, wewe ni mnafiki. Yaani ndivyo ilivyo. Na wallahi wa billahi wa tallahi, nimefurahi sana zaidi ya sana kuniweka, yani kuniweka kabisa na audio yangu katika zile audio zake. Nimefurahi sana kwenda kunieditia hivyo. Kitu ninachokichukia ni ilikuwa mkuchunga insafu tu, lakini kwa binafsi sasa nimefurahi kule kwenda kuniweka, manake itakuwa sasa ni kumbe mwanifuatilia, ndio maana mpaka mmeamua kuradi. Wallahi ingekuwa sina athari msingeweza, mngeniacha tu, lakini muona kwamba hata huu ngoja tumuingilie huu. Sasa mimi nitaka nikigeuze ile radi yenye kuunguza ile, mimi naigeuza hii, nitaka nimuunguze yeye mwenyewe. Tu pamoja hapo. Sasa huu ni ushawishi tu bwana. Sasa utakubali vipi? Maana utaonekana nani bwana, unajua hawa nao wanapenda ile kwamba hataki kuonekana kama ameshindwa. Maana hawa wako hivi. Sisi alikuwa wazee wetu sio kwamba alikuwa dalili hawana, ila watu walikuwa wako kimya sana. Hata sisi alikuwa kutaka kuzungumza kwamba waambiwa achaneni nao, achaneni nao. Ndio mashehe zetu walikuwa wanavyotuambia, achaneni nao. Kafikiria tukaona hapa hapana, hapa hii hamna, achaneni nao, tunapambana. Mpaka sasa wale mashehe zetu wenyewe wakitusikia wasema alhamdulillah. Yaani sasa hivi alhamdulillah. Mfanya kazi bwana. Fanyeni kazi bwana. Na kweli kazi tuifanya. Haya, nilichogundua kwa huyu bwana baada ya kushakizwa shakizwa huko na kilio cha kutaka kufurahisha nyumba na nini, maanake saa nyingine nyumba haina amani, nyumba haina amani, maana mwenyewe hana amani, alafu na paka yeye mwenyewe nani hapo ndani hapo hapana amani hapo. Sasa atakafurahisha. Sasa nilichogundua mimi ni kwamba huyu bwana akaja kujibu ili aonekanike kwamba alikuwa hana, sio kwamba hana cha kujibu, yaani kaja kujibu tu ili asije akaonekana kwamba hana cha kujibu. Ndicho alichokuja kujibu. Yaani ile nimecheka sana, alafu watu yani ile radi ilivyopigwa basi watu wanakuja sasa, mtu mara akakupigia simu, oh mimi sio fulani fulani, sasa vipi, mimi niko Dar es Salaam, sio mimi niko Arusha bwana, nimesikia bwana, sasa mwalimu unasemaje? Waambia hawa ni wale wale, wengine hawa ni wale wale, hawana chochote, yani wapo hapa Pongwe hawa saa nyingine. Lakini nini atakasikize kwamba msimamo wangu utakuwaje? Wengine sasa waweza akakuuliza, shehe bwana vipi? Simuulizwe shehe wenu bwana, mbona kuko kimya? Mbona shehe wenu kuko kimya? Au sio? Si tuenda kiratiba zetu bwana, hatuendeshwi na miemko yenu. Maana swajua jambo kama hili likija tayari sasa hivi watu wanakuwa na ule ushabiki ule. Mimi nitamtafuna huyu jamaa mpaka aseme basi. Nitamtafuna vizuri sana kwa hii mada yake hizi alizozungumza yeye. Vizuri sana nitamtafuna. Pointi kwa pointi. Sasa huyu bwana nimegundua kwamba kaja kujibu ili asije akaonekana hana cha kujibu. Hilo ndilo lilomleta hapo. Wallahi wa billahi wa tallahi. Yaani ile mimi ndilo nilivyogundua tu. Na ndio maana alikuwa nikizisikiliza huwa nacheka. Nasikiliza alafu nacheka. Naona kwamba haya bwana. Haya. Katika hutuba, katika ile klipu yake ya kwanza, kwa sababu siku ya Alhamisi zimekuja klipu hizo tatu. Yaani siku ya kwanza klipu tatu na ile siku ya pili pia klipu tatu. Sasa katika ile radi ya klipu ya kwanza Nimepata tu vitu vinne, lakini vitu vinne hivyo ni kwamba tukianza tuanze na ile tangazo lake. Tangazo anasema arraddul muhriqu ala alhadhayani almufriti. Sawa? Ukisema arraddul muhriqu maana yake raddi yenye kuunguza, ala alhadhayani, tukiipeleka katika asli ya tamko ya ala alhadhayani ni juu ya kuunguza, juu ya kuropoka, juu ya kuropoka. Hii hadhayani ni masdari wa hadha ya hadhi ihdhi hadhiyan hadhayani, masdari yake iko kwa namna hiyo. Yani ile hadha ina masdari hizo mbili, ina masdari inayosema hadhiyan, alafu kuna masdari nyingine inasema hadhayani. Ziko masdari mbili, hadhiyan na hadhayani. Yeye kapita kwa alhadhayani alafu akatafsiri mropokaji, yani maana yake ile masdari akatafsiri kwa ismu fa'ili. Sawa? Zipo masdari zinazofasirika kwa ismu fa'ili, yani kwa maana ismu fa'ili. Tu pamoja kwa sababu ismu fa'ili yake huyu alikuwa atatoa sema hivi hadhin ama hadhau, ndo ismu fa'ili yake kwa hivyo. Yani maana alikuwa katika usahihi zaidi wa kuzungumza, angeisema hivi arraddul muhriqu ala alhadhi almufriti, angesema kwa namna hiyo. Ama aseme arraddul muhriqu ala alhadhai almufriti, alikuwa azungumza kwa namna hiyo. Lakini wajua habari za kilugha nini, wakati mwingine mtu anapita ili akwambia shida kubwa usishikwe tu, yaani wewe ujue tu kwamba ukienda hivi utakwenda wapi, ukienda hivi utakwenda wapi. Lakini zipo masdari ambazo ukiona hii ni masdari, lakini nyingi sana zipo katika ule wizani wa fa'alun, yani fa'alun, wizani ule wa fa'alun. Sasa ule ndio unakuta mara nyingi ndio kwamba yahesabika kwamba hii waweza ukatafsiri kwa ismu fa'il kulingana na siyaqul kalam. Lakini kama itakuwa hii alhadhayani mwenyewe ana njia yake aliyopitia sawa, lakini ubora angepita arraddul muhriqu ala alhadhai, angesema hivyo. Tu pamoja Ingawaje naye akaja hapo akajifanya wewe bwana, wewe kaa kwa Waarabu wewe Aiza akaja akasema kwa namna hiyo. Lakini unajua kuna mambo mengine usitafute talbisi, yani kwamba jambo hili aliko sawa, alafu atakuaminisha watu kwamba jambo hilo liko sawa. Ndio jambo ambalo linatumika kwa ama bwana talbisi. Na hata iradi yake kaifanya, yani zile aya zote na wale watu walikaa nao na uko mitandaoni wanapitisha, akafanya talbisi tu, yani kawaaminisha watu kitu ambacho hakiko ukweli. Yani ukweli wake na imani anaujua, lakini anawaaminisha watu kwa kuwa hakuna namna kutetea taifa la salafi wa hovyo hovyo. Maana lazima alitetee lile taifa, maana hakuna mtetezi nani sasa hivi? Wale wengine wote tushawafunga midomo, kabakia yeye. Sasa na yeye ndo kaingia kichwa kichwa hivi, tumwangalie atakavyokwenda. Lakini sio kila jawabu mjibu. Waweza ukatoa jawabu, lakini je, kila jawabu ni jawabu? Kweli umejibu, lakini je, hilo ulilojibu ndio jibu? Yani lazima hapo pia nao tupate kufafahamu. Jamada kajikokonoa bwana huyu jamada huyu. Lakini je, vile alivyojibu ndio jibu? Ndio nilotaka hapo. Sasa kana kajibu, ndio maana hapa nimezungumza kwamba huyu bwana kajibu ili asije akaonekanika hana cha kujibu. Sasa ajipepesa pepesa, maana ni mrume, isiwe kirahisi rahisi tu hivyo. Yaani maana hata siku ikitokea kwamba bwana huyu kanipiga, lakini kanipiga kwa tabu. Kanipiga lakini kanipiga kwa tabu. Kanifunga lakini kanifunga kwa tabu. Ndio umeshafungwa shekhe. Ndivyo kwa namna hiyo. Haya. Hii maana yake alikuwa kusudia kwamba mropokaji, mropokaji, yani kwamba mimi ni mropokaji.
Sasa angalikuwa atakiwa atoe ushahidi nimeropoka kwenye nini, kwa sababu wakati nazungumza kumjibu yeye sijazungumza maneno matupu. Mimi nimetegemea wanawazuoni, nimenukuu maneno ya Imamu Nawawi, nimenukuu maneno ya Fakhruddin Razi, ndio hao ndio wanukuu wanawazuoni wa ahli sunnati wal jamaa. Mimi nimewanukuu hao. Sasa sijaona sababu yangu ya kuitwa mimi ni mropokaji. Sasa alikuwa maana yake labda nisiyazungumze haya maneno ya Imamu Nawawi. Ubaya wangu ni kuzungumza maneno ya Fakhruddin Razi, ubaya wangu ni kuzungumza labda maneno ya Imamu Tabari, ubaya wangu ni kuzungumza maneno labda ya fulani na fulani min ahli sunnati wal jamaa. Labda ndio ubaya wangu uko hapo ama ni nini? Kwa sababu mimi nanukuu kwamba nikizungumza bwana, haya uropokaji wangu ni nini, na ikiwa labda nimenukuu maneno ya Imamu Maliki, haya twende labda akusudia uropokaji ni kwa huko nyuma. Manake hii sababu yote kuja ni kwa sababu ya kuona kwamba huu mbona atudharaulia shekhe wetu Mosi, alafu mbona tudharaulia yule shekhe Albani, pili, tatu, mbona anamdharau sana Uthaimini huyu, aita tu Uthaimini Albani, sio nini, mbona aita tu. Wewe wataka nifanyaje? Kwa nini walilazimisha? Nilikuuliza swali, kwani mimi nisipomkubali Albani napata dhambi? Na ndio maana nakuuliza, kwani Albani ni nani? Iwe kila kitu ni Albani, kwani ni nani Albani? Iwe kwamba hatufanye jambo ila ni Albani, tusifanye jambo ila ni Albani. Hiyo haiendi bwana. Albani ni wako wewe, mimi hanihusu Albani. Oh, Albani kakufaidi, mmefaidika nyinyi na sisi, mmefaidika nyinyi na sisi. Mimi naropoka alafu ananiambia nimefaidika na Albani. Mimi bwana nimefaidishwa na mashehe zangu, sio Albani, na sina silsila ya elimu itokanayo na Albani kabisa kabisa. Mimi mashehe zangu ndio walionifidisha. Mimi elimu yangu ni ya kisufi toka ni mdogo mpaka hivi leo. Pale kwao tulipita kipindi hicho cha utoto tulipita pale, lakini Mwenyezi Mungu namshukuru sana kuniondoa katika utokoro ule ambao umejazana, ambao ukauvaa ule uko kichwani kwa jamada. Maana leo na mimi ningekuwa nina utokoro kama alivyokuwa yeye na utokoro, kwamba wamuona mtu wazo, wamuona mtu ni mzima wa akili, lakini kumbe kichwani kwake hakuna kitu. Ufahamu wake ni mbovu, uelewa wake ni wa hovyo, alafu anausimamia ule uelewa wake wa hovyo kuwa eti ndio uelewa sawa. Namshukuru alhamdulillah, thumma alhamdulillah, namshukuru Allah sana kwa hilo kuniondoa mapema. Leo ingekuwa na mimi natetea Mwenyezi Mungu yuko sehemu fulani, Mwenyezi Mungu apatikana hapa, Mwenyezi Mungu apatikana hapa, na mimi ningekuwa nipo kwa namna hiyo. Mwenyezi Mungu anijalie niendelee kuwa na msimamo wa huku huku kwa wazee wangu, huku ndio kwenye usawa. Sasa akusudia mropokaji, maana yake ni kwamba mimi naropoka. Sasa alikuwa anatakiwa aeleze nimeropoka kwenye nini, ikiwa nimenukuu kina Imamu Nawawi na kina Fakhruddin Razi. Hiyo ndio alikuwa ni radi. Sasa alikuwa anatakiwa nifanyie hivyo. Bwana ona ukajiropokea akataja maneno tu hapa hayana mwanazuoni, hayana nini, hayana nini, hayana dalili. Yani kazi yake kujisemea hivyo, lakini kwamba kila nikija nazungumza dalili. Yani mfano hata mimi nikikwambia wewe unetuita sisi ni maghanithi wanaume kwa kuwa twapiga tari. Mimi nikikwambia ghanithi wa kwanza basi kabla ya kutuita wewe ni yule shekhe wako Uthaymeen. Utaniambia mimi nimeropoka, na kati Uthaymeen kasema mwenyewe kwamba tari kwa wanaume nafaa. Wewe utaniambia mimi nimeropoka? Wewe sio kaniambia mimi nimeropoka, mimi nimenukuu. Sasa utaniambiaje nimeropoka? Maana yake alikuwa anataka sasa nifiche kwamba yale maneno ya Uthaymeen nisiyazungumze. Maana yake sasa hapo itakuwa mimi nimefanya kuficha, na sisi hapana. Mtume asema bwana, nifikilishieni mimi bwana ujumbe hata kama ni aya moja. Sasa mimi nikificha sitakuwa nimefanya khiana, sitaki kufanya khiana bwana Jamada. Ondoka katika kundi la usalafi ovyo ovyo, ingia katika kundi la sawa hili. Haya, tutoka hapo. Hapa jambo ambalo nimegundua alilosema yeye asema, maana alizungumza vipande vinne ambavyo ndio nimevishika. Ama unaweza kusema vipande vitano kwa sababu ya Raddul Muhriqu ala al-Hadhayani pia kaitaja mule ndani. Nikitaja Raddul Muhriqu itakuwa kipande cha kwanza.
Twaja kipande cha pili. Kipande cha pili asema huyu bwana ana kawaida, huyu Ayub, maana asema kwanza katika mitandao anajiita Muhammad Mzee. Ungemalizia Asufi, ungemalizia hivyo Muhammad Mzee Asufi, useme hivyo eh? Mimi ndio jina langu Muhammad Mzee Asufi, sawa? Usema Sufi utaangalia na huku umepitaje Muhammad, ukisema Sufi utaangalia huku umepitaje, vyote vyote sawa. Na ukiniuliza ninazo njia za kukutoroka. Tuko pamoja? Haya, Muhammad Mzee ungemalizia hapo na Asufi, usije ukasema kwamba jiita Muhammad Mzee, yani ile jina la Sufi yani kulitaja wao wanaona kama kinyesi. Hawa watu naona kuna mambo ya ajabu. Yaani kule kuitaja ile Sufi hajamalizia sema katika mtandao ajiita Muhammad Mzee. Ungeimalizia Asufi, sijiiti Muhammad Mzee tu, pale mbele ninajiwekea ile Asufi, nimejipa nisba na ile Asufi. Asufi. Maanake ule mimi msufi kabisa. Yaani mimi ni msufi. Yaani ni msufi alafu naupenda usufi. Ni msufi na upenda usufi, naomba Mwenyezi Mungu anijalie nife katika itikadi hii ya kisufi, lakini anijalie vile vile Mwenyezi Mungu nife aliyekuwa nimetamka shahada. Tu pamoja hapo? Asema ana kawaida ya kuwazungumza Ahlus Sunnati wal Jamaa na akanyamaziwa jambo hilo, sawa, kwa kupuuzwa, kwa sababu hana athari katika jamii. Asema hivyo, akanyamaziwa jambo hilo kwa kupuuzwa, kwa sababu hana athari katika jamii. Tuko pamoja hapo eh? Haya, kwamba mimi nina kawaida ya kuwazungumza Ahlus Sunnati wal Jamaa. Sasa sijui ni Ahlus Sunnati gani anawakusudia yeye. Ndio maana nadhani kuna siku niliwaambia hawa bwana wana Mungu wao na siku na Mungu wetu. Tuko pamoja eh? Hawa Mungu wao wamjua alipo. Yaani Mungu wao hawa wanamjua yuko mahala fulani katika viumbe vyake alivyoviumba yeye mwenyewe Mungu. Sisi tuna Mungu wetu. Sasa na ndio maana kuna siku nilitaja jambo nikawauliza, kwani nyinyi mwamfuata salafi gani? Yaani salafi upi mnaowafuata? Haya, akisema ana kawaida kuwazungumza Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Yaani mfano wewe ulishawahi kusikia hapa nikamsema Imamu Abu Hanifa? Eh? Wewe ulishawahi kusikia hapa nikamsema Sheikh Tahawi ile? Ama ulishawahi kusikia nikamsema Malik? Ulishasikia nikamsema vibaya labda Imamu Ahmad bin Hanbal au Imamu Shafi ama kina Imamu Ibn Kathir, Imamu Al-Qurtubi, umeshasikia nikasema vibaya? Lakini huyu mpaka akasema Ahlus Sunnah wal Jamaa, anachokusudia yeye ni Albani na ushe wake. Ushe wake alikopo nao mpongwe huyo. Yeye ndo yani huyo Uthaymeen, yani ukiwataja kwake yeye ni ugomvi. Sasa Uthaymeen nimemtaja lipi kwa ubaya? Kwa sababu Uthaymeen mimi nanukuu mambo yake. Nikisema zafarani, nikisema hii zafarani, kama mtu kutumia zafarani ukaiandikia Qur'ani ni haramu, ile Qur'ani ukiandikia makombe ni vibaya, na anayeandika hivyo ni mshirikina. Nimekwambia mshirikina wa kwanza ni Ibnul Qayyim al-Jawziyya, alafu mshirikina wa pili atakuwa ni nani? Shehe wako wewe Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen. Tatizo langu liko wapi ikiwa wao ndio wamejuzisha? Waniambiaje mimi kwamba nawazungumza vibaya? Ubaya wangu ni upi na wamesema wenyewe maneno hayo? Au hatujafahamiana? Ubaya wangu sasa mimi uko wapi ikiwa kwamba haya maneno Uthaymeen kayasema mwenyewe? Shehe jamaa daba. Hebu wewe ndio unatakiwa useme bwana, hiyo Ahlus Sunnah wal Jamaa kawasema vipi? Maana alikuwa anatakiwa uje. Na ndio maana anarudi pale kwenye ile hotuba yake ya Ijumaa, sema anaweza tu akasema Albani, wewe unataka nisemeje? Mimi ndio naita Albani, wewe watakaje? Wewe Albani, wewe jamaa, wewe watakaje? Mimi nishaita Albani. Niambie wewe wataka nini? Wasemaje nikiita Albani napata dhambi? Huyu Albani kama wewe umeona ni shehe ni kwako.
Usilazimishe mimi nikamuona huyu Albani kwamba huyu naye pia afaa kufuatwa kama mashehe zangu navyowafuata, basi naye nimfuate. Lakum dinukum waliya dini. Wewe kama Albani kwako ndio unamuona ndio uko sahihi, mfuate. Bwana sasa basi heshimu mashehe wa wenzako. Maka idha atakum karimu qaum fa akrimuhu. Kwani nyinyi mashehe zetu mwataka mkirimiwe mashehe zenu? Mashehe zetu hawana haki ya kukirimiwa, sio? Mimi simwamuita bwana huyu Umar ibn Hafidh. Si mwamuita tu yule shekhe, angalia jishekhe lao, angalia jishekhe lao, tayari hilo kwanza kashatiwa kwenye ubaya, jishekhe lao. Maana ana makosa sita katika udhu. Yaani mtu aliyezaliwa kwenye elimu akakulia kwenye elimu, ndiyo makuzi yake. Haijulikaniki lini alikula haramu, haijulikaniki lini labda alikuwa labda ana jambo la hovyo hovyo. Eti huyu kakaa ambaye kasoma majuzi kati tu, baada ya kuubeba ule msimamo amsema vibaya. Angalia Indonesia, awadanganye Indonesia, walia kule, unajua watu wa Indonesia bwana wana imani bwana. Makosa sita yapi sasa hayo makosa yako wapi aliyofanya yeye? Kwamba ule udhu tuone haukusui, alafu ajiitia tu. Ina maana nyinyi kuwaita hawa ni sawa. Hapo kuna siku naitwa mfano hata ushehe huyu wao usalafi wa ovyo bwana, wasalafi wa ovyo huyu bwana huyu hapa huyu, hata maana yake atakajione shekhe yeye. Kiufupi bwana, mimi sikudanganyi, sijawahi kusikia akaita Shekhe Muhammad Idi, sijawahi kusikia akaita hivyo katika zile klipu zake karibia zote mimi nilikuwa namfuatilia wakati anajibiana na Sheikh Muhammad Idi, sijawahi kusikia akaita Sheikh Muhammad Idi. Sasa kawarithisha mpaka wale watu wadogo katika salafi wa ovyo ovyo, kama mwenyewe alivyokuwa salafi wa ovyo ovyo, alafu anawaaminisha mpaka hawa wa chini kwamba wale nao mtu angalia Muhammad Idi wapi bwana, Muhammad Idi wapi? Yaani maana yake lile jina la hamna jambo, ndipo kwa namna hiyo. Alafu awazuia watu msimsikilize Muhammad Idi, alafu yeye amsikilize, eti aje ambaye asema Muhammad Idi kazungumza kadha na kadha na kadha, alafu awazuia watu wasimsikilize Muhammad Idi. Huyu mtu ana insafu? Kuna haja ya kumuita msalafi safi huyu, kwamba huyu hafai kusikilizwa, huyu hafai kusikilizwa, anayefaa kusikilizwa ni huyu. Je, huyu afaa kuitwa msalafi safi? Sasa bwana Jamada katika hii kwamba anawazungumza Ahlusunnati wal Jamaa, akiwazungumza Ahlusunnati wal Jamaa, maneno yako hayana ukweli, wansingizia. Siwazungumzi vibaya, nikiwazungumza basi nawazungumza kwa kheri, lakini usinitajie kama sio Albani nini ukanilazimisha. Tutakwenda hivyo hivyo tu shekhe. Yaani ni titu for tatu, hili kwa ile. Ukimwaga mboga na mwaga ugali, ndipo kwa namna hiyo. Asema jambo hilo kwa kupuuzwa, kwa sababu hana athari katika jamii. Mbona wewe hujanipuuza? Umetia mpaka na kuradi. Nini maana yake ya kwenye kuradi? Wanatatizana wenyewe kwa wenyewe. Yaani mimi nimewatia mashaka sana pale madrasani mwao pale. Kuna watu nimewatia mashaka sana. Sio kama taarifa hazipo, tunajua kwamba watu wana mashaka, maulizwa maswali bwana Jamada, cha kudanganya. Mwaulizwa maswali sasa ni vipi, mbona nyinyi mwathibitisha hivi na hivi, mbona lakini inaonekana bwana yule katoa wanazuoni na kuwaje? Ndio maana ukaona hebu ngoja tuyazungumze haya tuwaeke watu wetu sawa. Na ndio maana ukatoa watu kule, ukawatoa wanafunzi kule, au hawajatoa? So watu wametoka huko. Si ndivyo? Jamani, nauliza nyinyi mliokuwepo, watu hawajatoka pale, wanafunzi pale wakaja hapa Masjidi Zainabu, si wengi wametoka? Haya, kulikuwa na haja gani ya kuwatoa na wakati alikuwa tunazungumza maswala haya? Maanake kwa nini watoe? Kuna mashaka wanayo, ndio maana sasa umewaleta huku. Hizo mimbari ambazo alikuwa, maanake hakuna namna, mimbari ambazo hafai kujibiwa Ayubu ama Muhammad mzee, lakini mwisho wa siku ndio mimbari hizo hizo zatumika hizo hizo, lakini kwa kutumwa na shehe wako.
Maana yake usingefanya hivyo kama bila shaka chea anajua live, huwezi ukajifanyia pale, pana protocol, huwezi, sio kila mtu anaweza akazungumza. Yaani sio kila mtu anaweza akazungumza katika hii misikiti. Ili uzungumze kuwe na ufahamike, alafu uruhusiwe, na mpaka pia waulizwa wazungumza nini. Hatusemi kwamba kuna ubaya, ni mambo yao ni wakipangiana. Lakini hizo mimbari ambazo mwasema hatuwezi sisi tukamjibu, ndio hizo mmekuja mwajibu mpaka ukajibu, tayari kuna athari yapatikana katika jamii. Na walillahi alhamdu, kuna mmoja mimi aliniambia katika wao alikuwa kuna mashaka fulani na nani, lakini bwana sasa hivi nashukuru kuna vitu naona kama umeondolea mashaka. Mimi nitakuwepo tu katika mwenyewe nafuata mambo yao, lakini katika ulilolizungumza wewe bwana Ayubu kuhusiana na habari ya kwamba Mwenyezi Mungu ni maujudun bila makani, mimi nashika huko. Na wallahi billahi, ama bwana mimi nitaelewa tu kwa nini nawaambia mwenye itikadi hii ni kafiri. Yaani mwenye itikadi kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake, kwamba Mwenyezi Mungu ana mahala, yuko juu kwa dhati yake, huyo ni kafiri. Sijakwambia nimekuhusu kwamba wewe kafiri wewe. Nimekwambia mwenye itikadi hiyo. Sasa ukijiona nawe una itikadi hiyo, basi jitazame vizuri. Bali insanu ala, kaa pembeni, jichague, mimi itikadi yangu ikoje? Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake, basi rudi hapa chini ya. Mimi huyu nitamtandika, mfano huu kamtaja eti mpaka Imamu Dhahabi, amsingizie Imamu Dhahabi, nitamkong'ota kisawasawa siku zikifika, tuone Imamu Dhahabi kazungumza nini. Haya, athari namaanisha ipo hapo hapo kwenu. Kuna watu mimi washaniambia, bwana mwalimu, sisi nitafuata hivi, lakini habari ya itikadi itikadi yangu mimi naona ile salama, lazima niitakidi hivi hivyo ulivyozungumza wewe. Hii naona kama itikadi salama. Tuko pamoja hapo eh? Na kuna mwingine nashukuru katika nilivyotumatuma, basi wengine maswali hayaishi. Mwalimu bwana, tunashukuru bwana, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yaani tumepata ile kunini. Mwingine alikuwa ndo anatizika sasa, asiwekini Mwenyezi Mungu si yupo kila mahala. Anambia Mwenyezi Mungu kila mahala yupo kiilmu yake. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Tu pamoja hapo eh? Sasa waambia ile ni katika ilmu, lakini katika dhati Mwenyezi Mungu ni maujudun bila makani wala zamani. Tuko pamoja hapo? Hiyo ndo kaida hiyo ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Taka ni hivyo, hautaki bwana jamada itakuwa ndo hivyo hivyo. Haya, na hilo kajisuta tu mwenyewe, la ingekuwa alina athari asingekwenda pale katika kuzungumza. Na ndio maana aomba watu wa Kongo, mimi naombeni bwana msimsikilize huyu, naombeni mtusikilize. Kaomba, naombeni mtusikilize, mmechokwa shekhe, watu wameshawachoka. Naombeni mlielewe hilo, watu wameshawachoka. Na ndio maana naombeni bwana mtusikilize, tutabaki hivyo hivyo. Haya, twende katika namba 3, maana mambo yako mengi na mimi nataka kuna point huko mbele nazitaka. Haya ni maneno mpaka azungumza kwa Kiswahili na mimi namjibu vile vile tu kinadhari. Haya, katika sehemu namba 3 aliyozungumza, amezungumza hivi, huyu bwana anapinga sifa ya uluullah, sawa, juu ya viumbe vyake, na anapinga nuzulu rabbi kwenye mbingu ya dunia kila usiku. Katika pointi nilizozishika hizi, kwamba mimi napinga sifa ya uluullah. Tu pamoja mimi hapa naomba nimjibu, nilishajibu kule maelezo. Tukisema sabbih isma rabbikal a'la, na tutafsiri kwamba msabihi Mola wako, sabihi jina la Mola wako, sawa, aliye juu. Lakini sisi twasema ile aliye juu ni maana yake ni mtukufu, aliye mtukufu, sawa, maana juu kiutukufu ndio tunachomaanisha juu kiutukufu. Sasa ukisema napinga uluullahi, napinga kwenye nini?
Yaani napinga kwenye nini yule uluullah? Kwamba juu kidhati nitapinga, lakini kiutukufu nitakwambia sawa, Mwenyezi Mungu yu juu tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwepo juu kabla ya kuumba juu. Naombeni tuelewe hivyo. Mwenyezi Mungu alikuwa ni yuko juu kabla ya kuumba juu. Sasa utajiuliza alikuwepo juu, hii juu hii alikuwepo nayo yeye ni ipi? Hii juu alikuwepo nayo yeye ni ipi na hii juu aliyoiumba ni ipi? Utaona hapo ziko tofauti hapo, au hamjanielewa? Mwenyezi Mungu katika moja ya sifa zake ni Al-Aliyu, na pia kuna sehemu yeye aliitaja wa huwa al-Aliyu al-A'la. Sasa hii Al-Aliyu ni moja katika sifa za nani? Za Mwenyezi Mungu, tena fil azali, toka azali, yani kabla hajaumba chochote Mwenyezi Mungu yeye ni Ali, maanake yuko juu. Tu pamoja? Hii juu ya tunaoisema sisi juu hivi, hile ni kiumbe, yani ni kiumbe. Hii anga unaoiona wewe, hii anga pia ni kiumbe, kaumba Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa juu kabla ya kuumba juu. Ataliweza kulijibu swali hilo? Aniuliza viswali swali vya vitotototo, asema eti mng'ang'ania zile maswali gani sasa bwana Jamada? Si mambo ya ajabu. Alafu huyu bwana kwa siku atakatoroke huyu bwana Jamada. Mimi nahisi kama atakantoroke kwa sababu katika maswali yasema hivi, nitamuuliza maswali 9 ambayo ndiyo majibu yangu, anatakiwa anijibu yeye. Yaani atakiwa ajipange, atakiwa ajipange nayo ili tuendelee na mjadala huu. Unaelewa? Maana yake kuna target anataka kuiweka. Waweza ukajibu kisawa kabisa, lakini ataona haya kwenda kusema jamani alichosema hiki ndicho. Sasa akiona haya pale atakung'ang'ania kwamba angalia kajibu vibaya, kama vile alivyopita aweza akasema wa huwa alqahiru fawqa ibadi, kaenda vingine kabisa, alafu afasiri, yani hapa nikosoa mimi alafu afasiri. Tu pamoja hapo? Sasa hapa akasema sivyo bwana, huyu hafai bwana, mimi sitaki kuendelea naye tena katika mjadala. Ndio target hapo anapotaka kuiweka. Nitamuuliza maswali 9 ambayo mimi sio 9, fanya maswali 900 niulize hivi, lakini hakuna swali litakaloulizwa alafu tukashindwa kujibu, ambayo ndiyo majibu yangu, atakiwa ajipange nayo ili tuendelee na mjadala. Ima akubali kushindwa kwamba mimi bwana nimeshindwa, hili siliwezi. Mimi nataka nimwambie Ayub, nimpe maneno kidogo kama anavyotoa yeye maneno ya vijembe, kwamba hapa umetikisa meza yenye vinywaji vya gharama utavilipa, sio? Tusifike basi huko kwanza kwenye vinywaji vya gharama, sema nitavilipa. Sasa vinywaji vya gharama sio nini? Maana soda uzwa 500 haina gharama, zile pombe zile bia nini ndio unakuja sio 2000 sio 3000 au vinywaji gani vya gharama? Maana sisi ni bia na nini ndio vinywaji vya gharama hivyo. Kambieso ni nini? Ni bia. Sema tikisa meza ya vinywaji vya gharama natakiwa nivilipe. Sasa kama vya gharama zenyewe ni hizi za pombe sikulipi. Bwana jamani, mimi silipi pombe. Ujue utavilipa wewe mwenyewe hiyo. Sawa? Yaani wewe hiyo meza ya gharama utalipa wewe mwenyewe jamani. Mimi simlipi huyu. Kwa nini nasema atavilipa mwenyewe? Twendeni kidogo kidogo. Unamtafuna taratibu. Taratibu namtafuna tu. Tuko pamoja? Tamtafuna vizuri sana huyu. Sasa sema mimi napinga nini? Uluullah. Mimi sipingi ile uluullah. Maana yake huyu Mwenyezi Mungu alikuwa ni uluu, yani ile uluullah ipo kwa Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba hiyo juu. Sasa napingaje? Na kati moja katika sifa zake ni hizo. Sikashasema mwenyewe sabbihisma rabbikal a'la. Mimi ninaopinga wewe ni ile kumweka Mwenyezi Mungu mahala, yani kwa udhati. Dhati ya Mungu yapatikana sehemu fulani. Hapo ndipo ninapopinga.
Yaani mada yangu iko hapo, na wala usitake kupoteza mada bwana Jamada, kwa sababu unataka kuleta talbisi fulani. Usitake kupoteza hii mada. Mada iko kwamba wewe itikadi yako Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi kwa dhati yake. Mimi itikadi yangu Mwenyezi Mungu hayuko juu ya arshi kwa dhati yake. Ndio itikadi yangu iko hivyo. Mwenyezi Mungu kwa sababu gani? Hana mahala. Ndio itikadi yangu mimi iko hivyo. Sasa wewe usitake kutaka kuleta nani hapo ukaniondoa. Narudia tena, nimekunywa maji ya bahari. Sawa? Siona na chumvi nyingi ya, lakini inasaidia katika bongo yako ya akili. Sasa sema na anapinga nuzulu rabbi. Nuzulu rabbi, yani katika ile samai ya katika mbingu ya dunia. Tu pamoja hapo? Sasa twende hivi. Mimi napinga nini? Ikiwa mimi nilitaja maneno ya hivi, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi Muslim ni hadithi nambari 758. Sawa? Hadithi hii amesema hivi, hadathana Yahya ibn Yahya, Imam Muslim asema hivi. Qala, huyu Yahya asema qara'tu ala Malikin, nimesoma juu ya Imam Maliki, an ibn Shihab an Abi Abdillah al-Aghar wa an Abi Salamata, na kutoka kwa Abi Salama ibn Abdurrahmani, mtoto wa Abdurrahmani, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Sawa, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla lailatin ila samai dunya. Mimi maneno hayo niliyosoma katika ile clip yangu, sio? Nilisoma maneno haya. Sasa huyu asema kwamba mimi napinga nuzulu rabbi. Hebu tusikilize, mimi ndio nimepinga nuzulu rabbi au nafanyaje? Afu aniambie ni wapi nimepinga ile nuzulu rabbi. Mimi nilichomuuliza huyu, wewe wasema Mwenyezi Mungu yu juu kwa dhati yake na anashuka mpaka katika mbingu ya dunia kwa dhati yake. Swali langu nimekuuliza hivi na bado hujalijibu. Ikiwa Mwenyezi Mungu anakuja katika mbingu ya dunia, hii mbingu ya dunia katika kila theluthi ya usiku, si ndio? Mwenyezi Mungu anakuja. Akija hapo Mwenyezi Mungu, hii theluthi ya usiku katika ulimwengu haikatiki. Mbingu ya dunia ni ile tunayoiona pale ya bluu, Mwenyezi Mungu awa pale. Sawa? Katika theluthi yetu ya usiku, labda saa 9 9 ya usiku, Mwenyezi Mungu awa pale. Ikitoka theluthi ya usiku wa hapa Tanzania, yaingia theluthi ya usiku labda Msumbiji ama Zimbabwe ama Gambia, yaenda hivyo hivyo kila sehemu hivyo hivyo, haikatiki ile theluthi ya usiku. Yaani hakuna muda ambao theluthi ya usiku yaondoka. Na ndio maana nikakwambia chukua tufe. Chukua nini? Tufe. Ukichukua ile tufe, chukua hata kijitochi hivi. Ile tochi sasa jalia ndio mwezi ama jua. Tu pamoja, kining'inize kwa hapa juu. Alafu kiende kijitobo pale. Yaani cha ule mwanga wa tochi. Usizagae mpaka tufe zima lika nini. Tunataka kijimwanga tu kidogo pale kiende. Alafu lizungushe lile tufe. Tufe nikisema tufe mnanielewa ile? Chukua tufe alafu lizungushe. Wasomi wenyewe wananielewa. Na yeye mwenyewe ni msomi huyu. Huyu ni form 6 bwana. Ananielewa, sio kama haelewi jambo hilo. Sawa? Anachukua lile tufe lizungushe. Zungushe. Wewe kadri unavyozungusha itafuta theluthi ya usiku ikiwa sehemu fulani, andika Gambia hapa ndio theluthi ya usiku. Alafu angalia ilete hivi. Ukiondoa kuna sehemu nyingine inaingia ile theluthi ya usiku taratibu. Ikiondoka hiyo, alivyoizungusha ile tufe kidogo kidogo utaona tu. Wewe utaona hivyo tu. Theluthi ya usiku haiondoki mpaka arudi tena Tanzania. Ndicho nilichozungumza mimi. Sawa? Je, huyu Mwenyezi Mungu sasa kwa kuwa kaja katika hiyo theluthi ya usiku, toka alivyokuja huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lini aliwahi kurudi katika hiyo arshi ikiwa hii theluthi ya usiku haikatiki? Na wewe watuthibitishia Mwenyezi Mungu, ila ikifika theluthi ya usiku Mwenyezi Mungu awa katika mbingu ya dunia. Sasa Mwenyezi Mungu kashakuja kweli katika mbingu ya dunia hii kwa dhati yake, kama wewe mwenyewe madai yako unavyodai, kashakuja kweli katika mbingu ya dunia. Sasa theluthi ya usiku haikatiki bwana Jamada. Ikiwa haikatiki ile theluthi ya usiku, Mwenyezi Mungu sasa karudi lini katika arshi huko?
Sasa ukiuliza hivyo kwambia angalia bwana, huyu afananiza nuzulu rabbi kama nuzulu yake. Akatoa mifano kwamba, maana alitoa mfano fulani hivi kwamba sijui jua la waka, jua si ukali, akatoa mfano huo. Huo mfano wako uliotoa huo haufanani na huu. Jua la waka yaja ule mwanga wake, lakini jua bado liko kule kule angani. Tu pamoja? Sasa wewe kama Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, kashuka sasa Mwenyezi Mungu, si ndivyo unavyotuambia kwa dhati yake? Na ndio maana nikamwambia wewe umeelewa vibaya, na nitakuja kwa nini umeelewa vibaya, nitakuja kwenye hizo aya. Twende taratibu, leo tutapata kipande hiki, kesho tutapanda kipande kingine. Hivyo hivyo nitamtafuna huu ni wiki moja, ni wiki mbili, maana mwenyewe asema angalia, nimezungumza tu kipande kidogo, kazungumza wiki na nini. Kwani wewe wanipangiaje hata nikizungumza miezi, sio wiki nzima, nikizungumza mwaka mzima kuhusu jambo hili, wewe wanipangiaje bwana Jamali? Si maamuzi yangu tu bwana, mimi naweza nikaamua sasa hapa nizungumze mambo haya tu miezi mitatu, na wewe nitakutafuna ukweli bwana Jamali, sio kama nakwambia utani, nitakutafuna. Haya, hii hadithi asema hivi: yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla lailatin ila samai dunya hina yabqa thuluthul layli al-akhir fayaqulu man yad'uni faastajiba lah wa man yas'aluni fa'atiyahu wa man yastaghfiruni fa'aghfira lah. Hadithi yasema hivyo, sio? Imamu Nawawi alivyosherehesha, Imamu Nawawi ana sherehe yake ambayo kaisherehesha Sharhul Imam Nawawi ala al-Muslim, sherehe ya Imamu Nawawi aliyosherehesha ile Sahihi Muslim, asema hivi: yanzilu rabbuna kulla lailatin ila samai dunya fayaqulu man yad'uni faastajiba lah. Asema hivi sasa Imamu Nawawi aelezea, aisherehesha hii hadithi. Sasa sijui ubaya wangu mimi ni upi mpaka akasema napinga nuzulu rabbi, na mimi nimesoma maneno haya. Asema hivi: hadha alhadithu min ahadithi sifati, hii hadithi ni katika hadithi za sifa, za kuelezea zile ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Wa fihi madhhabani, na pana ndani yake madhehebu mawili mashuhurani, yaliyokuwa ni mashuhuri lilulamai, kwa wanawazuoni. Hii hadithi madhehebu mawili yamegawanyika, kuna aina mbili zimegawanyika, na katika hizo aina mbili zilizogawanyika hakuna hata dhehebu moja katika madhehebu mawili ya wanawazuoni waliothibitisha kwa Mwenyezi Mungu ashuka yeye kwa dhati yake kama alivyodai huu Jamali. Mimi niseme tu bwana ya Jamali, taala Allahu amma taqulu ya Jamali uluwan kabira. Mimi nikwambie hivyo tu, Mwenyezi Mungu ametukuka, hayuko hivyo, hayuko hivyo unavyodai wewe, unavyosema wewe. Mwenyezi Mungu hayuko hivyo, hafanani na viumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani yeye ampa Mwenyezi Mungu dhanisho la viumbe, alafu wewe ukija kumuuliza swali akwambia wewe ndio yani mimi eti ndio nimemfananiza Mwenyezi Mungu. Mimi nataka wewe usimfananize Mwenyezi Mungu na viumbe, ndilo ninalolidai mimi hapa. Wewe mfananiza Mwenyezi Mungu, anasema ashuka kwa dhati yake. Maana kwanza ukisema tu kwa dhati yake uko juu, tayari Mwenyezi Mungu umeshamfananiza na viumbe, kategemea mahala. Mwenyezi Mungu yuko juu, tayari umemfananiza Mwenyezi Mungu na viumbe. Mimi nakutoa huko ili usimfananize Mwenyezi Mungu na viumbe. Imamu Nawawi akasema, asema sabaka idahuhuma fi kitabil iman, kumetangulia ule uwazi wao katika kitabu kinachoitwa Kitabul Iman. Sawa. Wa mukhtasaruhuma anna ahadahuma, na mukhtasari wao kwamba moja yao katika madhehebu, yani dhehebu moja wapo, wa huwa madhhabu jumhuri salafi wa baadhi almutakallimin. Hayo ni madhehebu ya jumhuru salaf na baadhi ya almutakallimin, watu wa tauhid, ile watu wa tauhid. Asema annahu, ni kwamba mambo yalivyo, yu'minu bi annaha haqqun ala ma yaliqu billahi ta'ala, wanaamini hayo madhehebu ya jumhuri salafi, wanaamini kwamba sifa hiyo ni haki Juu ya lile ambalo linafanana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Hiyo ni haki, wanaamini hivyo. Wakaendelea kusema, wasema wa anna dhahiraha almutaarafa fi haqqina ghairu muradin. Wasema, nimesema ni Sahihi Muslim, sharhi ya Sahihi Muslim. Sasa wewe utakuja utaniambia huyu kazungumza hivi. Asema wa anna dhahiraha almutaarafa fi haqqina ghairu muradin, asema na kwamba dhahiri yake yenye kujulikana hapo, hiyo yanzilu rabbuna, hiyo dhahiri yake hiyo yanzilu rabbuna, hiyo dhahiri yake ilivyo katika haki yetu sisi au madhehebu ya Jamhuri Salaf, yani salafi swaleh hao, sio salafi hawa ma hovyo hovyo watu tuliokopo nao, hatuwakusudii hawa kina jamaa hao, sawa? Tunazungumzia salafi hao hao alqurunu thalatha ndio tunazungumzia hao. Asema ghairu muradin, sawa. Jamhuri Salaf asema hao sio makusudiwa, watu wanavyoyachukulia kwa Mwenyezi Mungu ashuka yeye kama alivyokusudia huyu, kwa Mwenyezi Mungu ashuka yeye kama yeye. Wala yatakallamu fi ta'awiliha. Sasa hapo ndio Jamhuri Salaf, maana kuna siku niliwaambia hapo kuna madhehebu ya salaf afu kuna madhehebu ya khalaf. Katika hizi habari za kitauhidi hizi kuna migawanyiko yao. Wale watu wa salafi yani wengi kwamba ile arrahmanu ala al-arshi stawa, ile wale salafi wenyewe kule wao wameona wakifika pale yani wao wanaishia vile vile tu, arrahmanu ala al-arshi stawa, wanaishia hivyo, thumma stawa ala al-arshi, basi hawaizungumzii lolote. Baadaye kaja madhehebu ya khalaf kutokana na watu ambao sasa wakaichukua ile dhahiri ya kule wakaitia kwamba ndiyo maana yake, kama yanzilu rabbuna, yani ile dhahiri yake sasa hao wakaichukulia ndiyo maana kwa Mwenyezi Mungu ndio ushuka yeye mwenyewe, ndivyo alivyochukua huyu haki na jamada. Sasa pale ndio watu hapana hapana, iko hivyo. Ndio maana hapa asema wala yatakallamu fi ta'wiliha, na wala hawazungumzi katika kuitolea ta'wili, wao hawazungumzi. Sawa, maatiqadi tanzihi llahi ta'ala, pamoja na kuitakidi kumtakasha Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka. Wao wanasema tu arrahmanu ala al-arshi istawa, ama yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, lakini hapo hapo itikadi yao ni kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na viumbe kwa lolote, kwa sababu kiumbe anahitajia. Ukisema wahitajia, na ndio maana upo katika juu ya ardhi wewe, maana yake wahitajia hii ardhi, bila ardhi wewe huwezi kukaa. Ukisema Mwenyezi Mungu yuko juu, ina maana Mwenyezi Mungu kahitajia hicho kiumbe ambacho ni juu. Sasa je, Mwenyezi Mungu aweza kuhitajia? Ukisema hitajia kama anavyodai huyu jamaa, maana yake anajalia Mwenyezi Mungu anahitajia. Wewe umemfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe, na ukimfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe wewe kafiri. Yaani dalili ziko hivyo tu. Ukimfananiza Mwenyezi Mungu na viumbe wewe kafiri. Yaani ukisema Mwenyezi Mungu kwa dhati yake yuko juu na juu ni kiumbe, basi wewe kafiri. Hiyo haina ubishi bwana. Sasa sema mu'tiqadi tanzihi llahi ta'ala an sifati al-makhluqi wa anil intiqali wal harakati wa sa'iri simati al-khalqi, na pamoja na kuitakidi kule kumtakasha Mwenyezi Mungu na kugura na kutukutika, yani kwamba wamtakasha Mwenyezi Mungu kwamba atokaje sasa kule juu kuja huku? Yani lazima wewe na itikadi hiyo, ndio maana yake kwa namna hiyo tu kwamba hapana bwana, huu Mwenyezi Mungu maana yake akitoka tu kule kabura huyu. Je, Mwenyezi Mungu agura? Jamada, hilo naomba ulielewe, sio maneno yangu. Hasa ukiniambia mimi napinga, sio mimi, hii ni Jamhuri Salafi. Alafu na baadhi mutakallimina, watu wa hadithi ndio wamezungumza hivyo, na ndio maana kule wasema wa kullu nasin auhamat tashbiha, kila nasi inayokudhanishia wewe kwenye kufananiza. Kama ukisema yanzilu rabbuna, manake hii tayari ni ya kupelekea kwenye kufananiza hii yanzilu, maana usema ashuka utafanana ya kupelekea huko. Ndio maana kuna sema awilhu, itolee maelezo, itolee maelezo. Kaida ya kitauhidi asema itolee maelezo.
Au fawidh, au mtegemezee Mwenyezi Mungu kama wale salafu wenyewe walivyofanya kwamba la ya'lamu illa Allah, hajui maana yake hiyo, ila mwenyewe ajue zaidi nani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameishia hivyo. Lakini wewe ukaja ukapachika kwamba kwa kuwa umeona dhahiri ya Ar-Rahmanu ala al-arshi sawa, ukasema basi ndio kwa dhati yake. Wewe jamaa, angalia, ondoka katika ukafiri huo. Huo unavyodai wewe, hayo ni mambo wadai ukafiri. Asema wathani, na madhehebu ya pili sasa. Wathani, na madhehebu ya pili, asema madhhabu akthari almutakallimina wa jama'atin min as-salafi. Madhehebu ya pili nayo ni madhehebu ya wengi katika watu wa tauhidi na jamaa katika wale masalafi swaleh. Asema hivi sasa, asikilizeni hapo kwa makini, na wewe jamaa pia usikilize. Huyu bwana Imamu Nawawi azungumza, asema wa huwa mahkiyun huna an Malik wal Auza'i annaha tataawalu ala ma yaliqu biha bihasabi mawatiniha. Asema ile bwana lenye kupokewa hapa kutoka kwa Imamu Malik na Imamu al-Auza'i ni kwamba sifa hiyo inaawilika. Hiyo sifa ya yanzilu rabbuna, hii sifa hii inatoleka maelezo. Manake sifa hii inatakikana kutolewa maelezo, ndio maana yake kwa namna hiyo. Asema ala ma yaliqu biha, tena kutoleka maelezo juu ya lile ambalo linafanana na yeye Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka. Manake utolee maelezo ya kumtakasha Mwenyezi Mungu ili watu wasielewe ile yanzilu rabbuna maana yake ni kushuka yeye Mungu. Watu wasielewe hivyo kwamba Mungu ashuka yeye kwa dhati yake kama alivyoelewa huyu jamaa. Bihasabi mawatiniha. Asema faala hadha, tuendapo na kauli hii sasa. Faala hadha, tuendapo na kauli hii, taawalu hadha alhaditha ta'wilaini, wameitolea maelezo hadithi hii tawili mbili, yani maelezo ya namna hiyo, maelezo ya namna mbili. Ahaduhuma, mmoja yao katika maelezo hayo mawili, yani mmoja yao katika hiyo tawili mbili, taawilu Malik bin Anas, ni taawili ya Malik bin Anas, yani ni maelezo ya yule Imam Malik bin Anas wa ghairihi, na asiyekuwa yeye huyo Imam Malik. Wa maanahu, na maana yake tawili zao, maana yake tanzilu rahmatuhu wa amruhu wa malaikatuhu, kama utakuwa ni kushuka Imamu Maliki na asiyekuwa yeye, maelezo yao matawili zao zamaanisha maana yake hiyo yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, asema tanzilu rahmatuhu, inashuka rehema yake, sio anashuka Mwenyezi Mungu, yani bimaana tanzilu rahmatu rabbina, ishuke hivyo. Tu pamoja hapo. Ile yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, maana yake wanavyosemea hawa, asema ile bwana ni tanzilu rahmatuhu, inayoshuka pale ni rehma. Maana alikuwa iweje? Tanzilu rahmatu rabbina, inashuka rehma ya Mola wetu, fi kulli lailatin, katika kula usiku, sawa. Hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir, wakati inapobakia ile theluthi ya usiku wa mwisho. Ndio alikuwa maana yake iwe hivyo bwana Jamada. Kadhalika asema wa amruhu, na amri yake, bimaana yanzilu amru rabbina, yanzilu amru rabbina, alikuwa kwa namna hiyo. Wa malaikatuhu, bimaana yanzilu tanzilu malaikatu rabbina, wanashuka malaika wa Mola wetu. Alikuwa kwa maana yake iwe kwa namna hiyo bwana Jamada. Lakini yeye akajichukulia tu, enda tu kama mzoga vile ambao umekosa mwelekeo, enda tu mzoga uliokosa mwelekeo na huyo ambaye kaubeba mzoga huo, sasa ajiendea. Sasa wasema kwamba mimi ndio nimepinga nuzulu rabbi. Sasa mimi ndio nimepinga nuzulu rabbi ikiwa nimetoa maneno hapa? Mimi natoa maneno ya wanawazuoni. Sasa napingaje mimi nuzulu rabbi? Basi mfanye huyu Imamu Nawawi ndio kapinga nini? Kapinga nuzulu rabbi huyu.
Huyu Imamu Nawawi huyu basi ndo kapinga, so mimi hajalia hapo. Siku ukija useme kwamba basi Imamu Nawawi ndo kapinga nuzulu rabbi, kwa sababu mimi nimenukuu tu, mimi kazi yangu nkunukuu tu na kukupachikia wewe. Wathani, taawili ya pili, wathani, taawili ya pili walioitoa hawa wasema annahu ala al-isti'ara, ni kwamba hadithi hiyo iko juu ya maana ya ile istiara, mambo ya kimajazi, mambo ya kibalagha ambayo tulizungumza siku zile, bimaana al-iqbalu ala ad-da'ina bil ijabati wal lutfi. Maana yake kwamba hiyo al-istiara ile yanzilu ni kama ile yanzilu imeazimwa tu, sawa. Manake useme labda useme kwamba ajaba Allahu, ama aqbala Allahu bil qabuli wal ijaba wal lutfi. Yani ilikuwa ipo basi kwa namna hiyo kwamba ile yanzilu anashuka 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 Mwenyezi Mungu, anawakubalia Mwenyezi Mungu wale wenye kuomba, Mwenyezi Mungu anawakubalia. Manake yakbalu, sema hivyo labda yakbalu rabbuna, anawakubalia wale Mwenyezi Mungu yale wale maombi yao wale wenye kuomba usiku ule. Sasa likaazimwa ili tamko la yanzilu kwenye mahala ambalo kwa ikae ile ikae maana zile za aqbala ama ikae maana ya ajaba, ndio likaazimwa lile tamko sasa kwa mambo yake hiyo istiara yenyewe maana yake ni kukubali juu ya wenye kuomba Mwenyezi Mungu kuwakubalia nini majibu yao na kuwakubalia ule alutfu, ule upole. Sasa likaazimwa lile tamko lile la iqbal likaazimwa, likatolewa, likaazimwa tamko la yanzilu, likaazimwa tamko la yanzilu likaekwa kama vile unavyosema bwana, mimi nimemuona simba achota maji kwenye ndoo, nimemuona simba achota maji kwenye ndoo. Sasa ukisema nimemuona simba achota maji kwenye ndoo, sasa watu watajiuliza huyu simba huyu ni yupi? Huyu mwenye miguu minne ama yupi? Mbona achota maji kwenye ndoo? Ama nimemuona simba aendesha gari, huyu simba huyu aweza kuendesha gari huyu wa miguu minne? Hapana, huyu ni simba mtu. Sasa achukuliwa kutokana hili bwana, huyu simba mtu, labda simba kule ana sifa ya ushujaa, basi na huku naye huyu naye shujaa huyu. Huyu mtu huyu shujaa, ukakusudiwa mtu alikuwa shujaa hapo, ndio huyo simba. Huyu aendesha gari, huyo ni huyo mtu alikuwa shujaa. Sasa umechukuliwa ule ushujaa, kwa kuwa simba na ushujaa na yupo shujaa, basi ndo akaitwa tu simba. Wallahu aalam. Haya ni maneno ya Imamu Nawawi. Sasa hapa jamada waja tena waniambia kwamba mimi napinga nuzulu rabbi. Hapana, mimi sipingi nuzulu rabbi. Chomekea ile ndugu. Ile mic chomekea, nataka kuna kitu nikiweke hapa. Mimi sipingi bwana nuzulu rabbi, ila wewe ndio utakuwa umefahamu vibaya, kwa sababu mimi nimetoa maneno ya Imamu Nawawi. Wewe ulikuwa kinachotakiwa kuja hiyo radi yako kwanza wayasoma maneno ya Imamu Nawawi alafu waniponda nayo, ndio ilikuwa jambo la msingi. Yaani uyasome maneno ya Imamu Nawawi haya niliyoyazungumza, haya niliyoyasoma mimi yakupia haya niliyoyasoma mimi, alafu ukishayasoma wayakosoa maneno haya, lakini usiniangalie mimi. Yaani tabu ya salafi wa ovyo ni kitu kimoja. Wao kazi yao kutaka kuniangalia mimi tu. Usiangalie kasoro zangu mimi. Wewe angalia hawa wanaozuoni wamezungumza nini, ndio atakiwa wewe udili na hawa. Sasa mtu anashindwa kudili na hawa, anataka adili na mimi. Mimi ya nini? Itakuwa hii haipendezi. Sasa hapo bwana Jamada umeshindwa bwana. Aliyezungumza hivyo kwamba mimi kutaja maneno ya Imamu Nawawi, na Imamu Nawawi ikategemea au jamhuri ya salafi na baadhi almutakallimina wa jama'atin min as-salaf Nayo ndo kawategemea, maana masalafu wote hawakupita na maana uliopita nayo wewe, ndio jumla yake. Maana ile kwamba jamhuru salaf alafu na jamaati min salaf, maana yake wewe jamaa, hilo jambo uliopita nalo wewe, hakuna salafi aliyepita hivyo kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake. Kama unaoweza ukatuwekea, lakini hakuna. Yule Imamu Sijizi hakuwa katika salafi wale katika alqurunul mufaddala mosi. Pili, huyo alimamu Sijizi hakuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake kama ulivyoelewa wewe. Imamu Sijizi msimamo wake ni Allahu la makana. Sawa. Msimamo wa Imamu Sijizi ni kwamba Mwenyezi Mungu hana mahala, yani Mwenyezi Mungu haipo sehemu kwake yeye, ndio msimamo wake. Tutakuja weka huko. Haya, twaingia kipengele nambari 4. Twaingia kipengele nambari 4. Nini? Afanyaje? Hiyo kitu hapo kwanza. Hiyo tutaweka. Haya. Huyu bwana azungumza hivi. Kipengele nambari 4 alikuja akanikosoa mimi eti wa huwa alqahiru fawqa ibadi. Wa huwa alqahiru fawqa ibadi. Akanikosoa huyu bwana, akanikosoa kweli kweli. Yeye akapeleka kwamba ile alqahiru yeye asema ni malaika. Alqahiru yeye asema ni nini? Malaika. Tu pamoja hapo? Jamaa huyo akanikosoa mimi kwamba mimi nimefahamu vibaya kuona ile al-ibadi, hii al-ibadi ni sisi waja sisi, lakini al-ibadi kwamba malaika. Kama hebu tusikie.
Uongeze maneno ambayo Mtume hajayasema, alafu eti tusikuulize. Hakuna jambo hilo, lazima tukuulize, hii dhati wewe umeipata wapi? Hilo ni jambo la msingi, bwana Jamada, salafi wa hovyo hovyo wewe, na kama masalafi wenzio wa hovyo wamekutuma, basi naomba uwaambie wakupe jawabu la haya unayoyadai.
Endelea kusema mpaka akafikia kusema, endelea kusema mpaka akafikia kusema, akasema fauqa na fi na ala maana ziko tofauti.
Maana fauka na fi alafu na ala, maana ziko tofauti. Yaani fi maana yake haifanani na ile maana ya ala.
Sikia kazi hapa, nitamjibu inshallah ili muonyeshe kwamba mimi niliposema hana misingi ya ilmu, maana yake ni mpaka hapa. Amezungumza mambo mengi sana, lakini mnukuu haya ili kufupisha muda, kwa sababu ameongea mengi, mengine hayana msingi. Ndio sasa Bwana Ayub pale ulipo, na tunaomba watu wa Pongwe pia watusikilize. Tusikie huyu kijana Bwana Ayub, Allah muongoze na tuongoze sote. Kwanza kabisa Ayub, nikosoe katika baadhi ya maneno yako kabla ya kwenda mbali na kuthibitisha haya na kadha. Ayub katika aliyosema, anasema wa huwa alqahiru fawqa ibadi. Mimi nikodai hivi kwamba maana yake Allah yuko juu ya viumbe wake, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mwenye maelezo yake, yuko juu ya viumbe wake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Allah kabla ya kufika kwenye mbingu yetu tunaiona, yeye Allah yuko hapa katikati ya mbingu yetu. Sasa Bwana Ayub, mimi nakuuliza swali, lakini nitakuuliza katika maswali, nimeandalia maswali 9 ya kumuuliza ambayo inatakiwa nipange nayo, ndio majibu yangu anatakiwa nijibu, tukaendelea na mjadala huu. Asipoweza akae pembeni, ima akubali kushindwa kwamba mimi bana nimeshindwa, hili siliwezi. Kwa sababu nataka nimwambie Ayub, nipe maneno kidogo, kama anavyotoa yale maneno ya vijembe kwamba hapa umetikisa meza yenye vinywaji vya gharama, utavilipa maadamu umevimwaga, Sunna wal Jamaa ukizungumza mjibu mtu katika Sunna umechezea pabaya sana, kwa sababu ilikuwa inatakiwa ufikirie kwanza kabla ya kuzungumza. Mimi nataka nimwambie jambo. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sitaki kutajia hiyo sura, tafute mwenyewe katika Qur'an, apekue mpaka ipate, na simtajii. Asema waqalu ittakhadha
Nitoe ah.
Allah walada subhana bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bilqawl wa hum biamrihi ya'malun. Allah anasema kuhusu makufar, waqalu ittakhadha Allah walada, na wamesema makafiri amejifanyia Allah mwana, yani mtoto. Subhana, kutakasika na makosa na mapungufu ni kwake yeye Allah jalla wa ala. Bal ibadun mukramun, bali hao malaika hao ambao wanadai kwamba hao makufari wakidai kwamba malaika ndio watoto wa Allah subhanahu wa ta'ala, hao ni waja wa Allah waliokirimiwa. Hao ni waja wa Allah waliokirimiwa. Malaika wanaishi wapi jamani? Nimuulizeni, malaika wako wapi? Wako juu. Wanaishi angani hapa kabla ya mbingu? Sasa kwani malaika wanakaa hapa kabla ya mbingu? Allah amewaita ibadun. Sasa tukisema wa huwa alqahiru fawqa ibadi, akili yake ndogo kama mdudu akafikiria kwamba wa huwa alqahiru fawqa ibadi, kwamba ibadi ni waja wa Allah wanadamu, si majini nao waliofikiria. Lakini alhasil ya kufikiria ibadi ni hawa waja wanaotembea chini ya ardhi, akasahau kwamba kuna ayati zinathibitisha kwamba malaika wa Allah ni ibadullah. Na nina wasiwasi kwamba hajui maana ya ibadu ni nini, wala hajui maana ya abdu. Aya nyingine, waja'alu almalaika alladhina hum ibadu rrahmani inatha, na wamefanya malaika ambao ndio waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, waja wa Allah arrahman, inatha, kwamba ni watoto wa kike wa Allah. Kufaru wamedai hivyo kwamba hawa ibadullah, yani almukramun almalaika, wakawafanya kuwa ni watoto wa Allah wa kike. Sasa hao pia ni ibadu. Bwana Ayubu, ukitaka kuzungumza wewe niambia, sasa usikurupuka kuwajibu watu, kwa sababu huna misingi ya ilmu. Ukitaka kuzungumza pekua kwanza, kuwa makini. Hata kama unataka kuzungumza unamdharau, unajibu nini yule? Hawezi.
Ah. Hapo nadhani tutakuwa tumemsikia sasa vizuri. Hapa alichozungumza bwana, alichomaanisha yeye katika hii wa huwa alqahiru fawqa ibadi, yeye sasa ndo kafasiri, katolea maelezo, yani yeye mwenyewe kwamba hiyo wa huwa alqahiru fawqa ibadi ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye alivyotaja ibadi, yeye kaimaanisha kwa malaika, kwa kuwa mwenyewe asema akaipekue mpaka akaipate. Aya hiyo ni Suratul Anbiya. Hii ni Suratul Anbiya aya 26, ambayo ndio asema waqalu ittakhadha Allahu waladan subhanahu bal ibadun mukramun. Alafu pia katika Suratul Zukhruf asema waja'alu almalaikata alladhina hum ibadur rahmani inatha, katika aya ya 19. Tupo pamoja hapo eh? Aya ya 10 na ngapi? Ya 19. Huyu anataka kufanya talbisi kama nilivyowaambia, na hapa nako ajabu sasa kwamba alipopita hivyo alafu akatembea.
Lakini kote kote nikienda na alivyoenda yeye namkamata, ingawaje sio sahihi alivyoenda yeye, kwa sababu yani hoja itakuja, je, hii ni Qur'ani? Si wapo wafasiri wa Qur'ani? Hao wafasiri wa Qur'ani ndivyo walivyomaanisha hii wa huwa alqahiru fawqa ibadi, kwamba ni malaika. Tuko pamoja? Hii wa huwa alqahiru fawqa ibadi, je, hawa ndivyo walivyomaanisha kwamba hao ndio hiyo alibadi hapo, hiyo ibadi kwamba hii wa huwa alqahiru fawqa ibadi, kwamba hao ndio malaika. Manake wewe umeitaja aya wa huwa alqahiru fawqa ibadi, ingawaje anapotaka ukimwangalia vizuri, anapotaka ni kukupoteza hapo hapa, maana pana mambo mawili anataka apoteze. Sisi mzozo wetu haswa upo kwenye fauka hapo, mzozo wetu hapa sasa haupo kwenye hiyo ibadi, lakini hapa nataka kushughulisha huko. Kwa nini nazungumza hivi? Kwa sababu hii Qur'ani inavyokuja kuna wafasiri wametufasiria. Sasa ni mfasiri gani aliyewahi kuzungumza kwamba hii wa huwa alqahiru fawqa ibadi, maana hiyo ibadi ni malaika? Tukizungumza ibadi, maanake ni waja wa Mwenyezi Mungu, watu, malaika, majini, tu pamoja eh? Wote hawa ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja? Wote hao ni waja. Nikizungumza kwamba wa huwa alqahiru fawqa ibadi, na mimi nikatolea maelezo kwamba hiyo alibadi hii, hiyo ibadi hiyo kwamba ni sisi, kwamba ni sisi wanadamu, Mwenyezi Mungu kabla ile mbingu, sio sipo katika makosa, nimepatia kwa sababu sisi ni ibadi. Na yeye akizungumza kwamba ibadi hiyo ni malaika, pia akapatia, hajakosea, kwa sababu malaika nayo pia ni ibadi. Lakini je, katika aya hii wa huwa alqahiru fawqa ibadi, ndivyo walivyomaanisha hao wafasiri wa Qur'ani? Ndio hoja alikuwa tataji hapo. Sasa yeye kaleta talbisi ya kufananiza aya ambayo tayari ni mahsusi ya kusudia malaika, ibadi hiyo ni malaika hii. Yani hii aya aliyosema kwamba waqalu ittakhadha Allahu waladan subhanahu bal ibadun mukramun, aya hii moja kwa moja ibadi hii aelezea kwamba hao ni malaika. Ama waja'alu almalaikata alladhina hum ibadu rrahmani inatha, huu hiyo ibadu rrahmani hao ni malaika moja kwa moja, wala haijakataza na wala hatupingi katika hilo. Lakini hoja yetu sisi kwa hapa, wa huwa alqahiru fawqa ibadi, ni nani aliyefasiri kimadai yako uliyoyadai wewe bwana Jamada? Yani mfano huyu Imamu Tabari wakati aeleza, yeye alisema tu kwamba wa huwa alqahiru, maana yake wallahu alghalibu khalqahu, wallahu alghalibu khalqahu, kazungumza hivyo. Alali alaihim biqudratihi, alali alaihim biqudratihi. Hii maana yake Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwashinda viumbe vyake. Mwenyezi Mungu yuko juu juu yao kwa uweza wake. Ona hiyo juu wenyewe asema ni kwa uwezo, juu wenyewe ni kwa cheo chake. Asema lal maqhuru min awthanihim wa asnamihim, si wenye kutezwa nguvu na masanamu yao. Yani Mwenyezi Mungu si mwenye kutezwa nguvu, si mwenye kutolewa nguvu.
Yani kunyimwa nguvu, kwamba wapo wanemkalia wanaweza kumteza nguvu, ambao wapo wenye nguvu zaidi wakamnguvuzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile masanamu yao, kwa sababu aya hiyo Mwenyezi Mungu awaeleza hawa makafiri waliokuwepo duniani katika ile mambo yao ya ibada ya kuabudu masanamu. Sawa. Sasa hawa ndo Mwenyezi Mungu amwambia, awaambia wa huwa alqahiru fawqa ibadi, na Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kuwateza nguvu ambaye yuko juu ya waja wake, mwenye kuwateza nguvu juu ya waja wake. Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kuteza nguvu juu ya waja wake. Sasa hii ibadi hii ni ibadi sisi viumbe, yani watu. Ibadi hii ni ibadi sisi viumbe watu. Tuifanye kiujumla sasa, kwamba kwa kuwa ni ibadi basi ni mja yoyote. Tuje katika malaika pia. Sasa kwani Mwenyezi Mungu tuwakusudie kwamba kama alivyoenda yeye mwenyewe Jamada, malaika hawapo katika arshi, wapo katika mbingu. Arshi ni kitu kando na mbingu ni kitu kando. Mwenyezi Mungu yuko juu ya nini? Ya arshi, kwa madai yake, kwa dhati yake. Sawa. Swali litakuja tena, kwani Mwenyezi Mungu yuko juu ya mbingu, yuko juu ya hao malaika? Hamjanipata? Malaika hawakai kule katika arshi, malaika wanakaa mbinguni. Sawa. Na huyu anadai kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi kwa dhati yake. Swali litakuja kwa yeye, kwa kuwa hii wa huwa alqahiru fawqa ibadi, akiitetea akisema kwamba ibadi hii ni ibadi ya kwamba ni malaika. Twakuuliza tena swali bwana Jamada, je, huyo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi au yuko juu ya hao waja wake ambao ni malaika? Yani hakuna pa kutokea bwana Jamada. Kadiri utakavyofanya hapana, hakuna kile cha kutokea. Kadri utakapokwenda bado waletwa. Tuna swali lilikuwa hapa, malaika hakai kwenye arshi. Mwenyezi Mungu sasa yuko juu ya hao waja wake ambao ni malaika, kama ulivyodai wewe kwamba yule ibadu ni malaika, ambao tafsiri hiyo yako wewe hakuna tafsiri hivyo, au Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi? Haya, huyu Imamu al-Qurtubi yeye amezungumza kwa namna hiyo. Haya, na wanazuoni wengi, sio huyu tu. Alwasitu litantawi, nenda katika tafsiru alwasit litantawi, tuko pamoja. Sheikh Tantawi asema katika kuelezea ile wa huwa alqahiru fawqa ibadi, asema wa huwa alghalibu almutasarrifu fi shu'uni khalqihi yaf'alu bihim ma yasha'u ijadan wa idaman wa ihya'an wa imatatan wa ithabatan wa iqaban ila ghairi dhalika. Yeye amezungumza kwa namna hiyo kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni ghalibu, ambaye ni almutasarrifu, mwenye kufanya anavyotaka, mwenye kugeuza anavyotaka, yani mwenye kufanya analolitaka lolote vile, yeye ndio anavyoweza. Mwenyezi Mungu yeye ndivyo alivyo katika mambo ya viumbe vyake, anafanya kwa wao lile lolote analolitaka. Anafanya Mwenyezi Mungu kwa hao viumbe lolote analolitaka, ijadan wa idaman, kwa kupatisha na kukosesha, wa ihyaan wa imatatan, na kuhuisha na kufisha. Mwenyezi Mungu afanya anavyotaka kwa viumbe, yani anavyotaka Mwenyezi Mungu afanya. Wa ithabatan, na kuwapatisha thawabu, na kuwapatisha thawabu. Sasa kama itakuwa kupatisha thawabu, utakuja tuambia wewe sasa. Hawa malaika nao kama itakuwa na mafungu yao ya thawabu, utakuja tuambia. Lakini ukiona kwamba mbona ya kutatiza kwa wao malaika, basi ujue hiyo ibadi hiyo ya kusudia sisi viumbe, haijakusudia hao malaika. Hii ibadi ya wa huwa alqahiru fawqa ibadi, zote ni ibadi, lakini hii ni nyingine. Alafu na ile kule waqalu ittakhadha Allahu waladan subhana bal ibadun mukramun, ile nyingine, ibadu ile nyingine na ibadi hii nyingine. Watakao utambue hivyo basi.
Maana yake kile unapofasiri, angalia wanawazuoni wenye kufasiri Qur'ani wamepitaje. Sio kisa umesikia ibadu kwamba kuna sehemu imesema ni malaika basi ukajua ibadi zote inakuja hapa pia ndio ni malaika. Ndio mama kwambia wewe waleta talbisi bwana Jamada, na nimekurudia tena, wewe ulikuwa unaona kama wafanya maskhara. Sina utani na salafi wa hovyo hovyo hata kidogo. Bwana Jamada, hilo naomba unielewe, sina utani na salafi yoyote yule aliyokuwa wa hovyo hovyo. Sasa wewe ulikuwa unaona kama utani utani hivi, mimi nakwambia serious, wewe unaona kama utani. Sasa umekuja hapa utakudanganye watu, ufana yani ulete talbisi katika aya kwa aya. Yaani bali hii ifasiriwe na aya ile ya katika sura nyingine ifasiriwe kule. Ah, kuna bwana. Ibadi hii ya Suratul An'ami haifasiriwi kwa ibadi iliyopo katika Suratul Anbiya. Haifasiriwi hivyo. Hii ya katika Suratul Anbiya hii ni malaika. Mwenyezi Mungu kashaionyesha ibadi hii ni malaika, kwamba Mwenyezi Mungu aonyesha kwamba hao malaika pia ni jamii ya waja, lakini ibadi hii haipelekwi huko kwa malaika. Waliokusudiwa hapo ni sisi. Tena alikuwa wanaambiwa wale watu wenye mambo ya hovyo wale, lakini al-ibratu bi'umumi lafdhi la bi khususi sababi. Mazingatio yapo kwa namna hiyo tu, yani bi'umumi lafdhi la bi khususi as-sababi. Mazingatio hatuangalii kwamba yakoje, asi tuangalia lafdhi tu imekaaje. Ile wa huwa alqahiru fawqa ibadi haikusudii wale waliokuwa wakiabudu masanamu tu, hata sisi pia Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kututeza nguvu, kwa sababu sisi ni waja, kwa sababu al-ibratu biumumi lafdhi la bi khususi sababi. Tu pamoja hapo eh? Sasa jamaa haja atakadanganye danganye watu hapo. Haya wote wanafasiri wa Qur'ani hao. Maana ndio anakuuliza, je, ndivyo wenyewe hawafasiri Qur'ani walivyopita? Hivyo unavyokwenda wewe ndivyo walivyopita hao wafasiri ya Qur'ani, au unajiropokea ropokea tu wewe mwenyewe? Sasa hapa alhadhau ni nani? Ni mimi, ni wewe? Kama Jamada mimi natumia wanawazuoni, huyo mropokaji, wewe umejitumia akili yako. Je, mropokaji ni nani kati ya mimi na wewe? Ah, bwana Jamada bwana, usitufanye sisi wazembe kiasi hicho bwana. Haya. Hiyo ilikuwa ni mahali shahid, lakini tuendelee tu hapa mwisho. Atusema katika ile fauqa, wal muradu bil fawqiyya fawqiyatul makanati warutba. Hiyo makusudiwa ya hiyo fauqa, fauqa ibadi, fauqa ibadi alwasitu litwantawi. Nikishika pata na nyinyi pia mweza mkasoma hapa afu pia mkahakikisha. Sawa? Asema wal muradu bil fawqiyya fawqiyatul makanati warutba, na makusudiwa ya ile fauqa ni fauqa ya kidaraja. Kuna almakan alafu kuna almakanatu, kuna vitu viwili tofauti hapo eh? Ukisema almakan na almakanatu, makan ni sehemu, makanatu ni daraja. Sawa? Sasa makusudiwa mpaka Mwenyezi Mungu akasema, maana hii aya tukumbuke aliyoidai ni Jamada. Jamada yeye wakati anataka kuthibitisha Mwenyezi Mungu kwamba yuko juu kwa dhati yake, alizungumza kuwa wa huwa alqahiru fawqa ibadi, katika aya alizozitegemezea yeye, alizotegemea mojawapo ni hiyo. Ona bwana, aya Mwenyezi Mungu yasema Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake. Tuko pamoja? Haya, mimi ndio nikaja ile siku zile nikawa nasema nilivyozungumza vile, basi yeye pia akalalamika nimemnukuu vibaya kwa kuwa mimi nimeweza kuteza nguvu. Ni kweli, basi hapo nimekunukuu vibaya, nakiri bwana Jamada, nimekunukuu vibaya. Mwenyewe ulisema na yeye ndio mwenye kuteza nguvu, mimi mwenye nguvu, yeye ndio mwenye kuteza nguvu, mimi nilisema mwenye nguvu, nilikunukuu vibaya. Ni kweli bwana, nilikunukuu vibaya bwana. Maana ashindwaye pia mrume, sio kama bado nitabadilika nita nini. Sawa kwenye hili sasa Nilikunukuu vibaya bwana Jamada, nakiri. Na maana kalalamika, nisamehe bwana, nisamehe kwenye hilo. Kwenye hilo nisamehe, lakini kwenye kwengine huku Jamada nitakutafuna. Nitakutafuna. Sasa sema huyu bwana asema wal muradu bil fawqiyya fawqiyatul makanati warutba, ni ile makusudio ya fawqa ibadi, ile fawqa ni fawqa ya kidaraja, la fawqiyatil makan. Asema hivyo la fawqiyatal makan, si fawqiya ya mahala, sio ule ujuu wa mahala kama alivyodai yeye Jamada. Jamada maana ile fauka yeye kaijuu kwa Mwenyezi Mungu yuko juu, maana kwa dhati yake yuko juu kwa dhati yake. Wenye kufasiri hii Qur'ani wasema ile bwana fauka ile ni ya kidaraja, sio fauka ya kinini sio fauqiyatul makani, sawa, sio fauqia ya kimahala waljiha na ya kiupande. Haikuwa fauqia ya kimahala kwa Mwenyezi Mungu yuko kwenye arshi, au ya upande kwa Mwenyezi Mungu yuko juu. So fauka ile haipo makusudiwa hayo, hayapo makusudiwa hayo. Baadaye utakuja utaniambia mimi ni mropokaji hapa. Sasa hapa alhadhayani ni mimi ni wewe bwana Jamada? Huyo alhadhayani ni mimi au ni wewe? Tu pamoja hapo eh? Namfundisha huyu bwana. Sawa? Imamu, itwa imamu. Imamu mkuu pale. Kwani yule wetu wa Pongwe hayuko? Yule si ndo alikuwa imamu mkuu, walishamfukuza. Maana siku hizi pia simsikii maana. Ala. Dharau iliyoje hii. Tuache wenyewe mambo yao. Aya, Imamu al-Qurtubi. Imamu al-Qurtubi. Nenda katika tafsiri ya Imamu al-Qurtubi. Imamu al-Qurtubi azungumzia ile wa huwa al-qahiru fawqa ibadi, asema qauluhu ta'ala wa huwa al-qahiru fawqa ibadi, yani fawqiyatul yani fawqiyatul makana, yani makanati warutba, fawqiyatul makanati warutba, yani fawqiyatul makanati warutba, la fawqiyatul makani wal jiha. Huyu Imamu al-Qurtubi asema ile wa huwa al-qahiru fawqa ibadi, yani anakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fawqiyatal makanati warutba, ni ufauqia, ni ule ufauka wa kidaraja, ujuu wa kidaraja, yani wa kinafasi na kidaraja, ule ile kama cheo, ujuu wa kicheo ule na daraja, ndio aliokuwa nalo Mwenyezi Mungu. La fauqiyatal makani wal jiha, si ujuu wa kimahala na upande. Utakuja niambia mimi ni mropokaji hapa. Huyu mropokaji ni mimi au ni wewe bwana Jamada? Kwa sababu mimi nataja wanawazuoni, wewe umemtegemea mwanawazuoni gani katika ulipofasiri wewe kwamba ile wa huwa alqahiru fawqa ibadi ni malaika? Mwanazuoni gani alikwambia hivyo? Alafu ile wa huwa alqahiru fawqa, maana yake mpaka ukaitegemea wewe kwamba yuko juu, maana yake Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake. Umemtegemea mwanazuoni gani alikwambia utokoro huo? Mambo myatunge tunge wenyewe bwana, kuna usalafi wenu wa hovyo, alafu mje muwasingizie salafi swaleh hao. Bwana, si tuna akili zetu timamu bwana Jamada. Haya. Imamu Tabari tayari au watosha? Maana bado tunao. Basi wamtoshe huyo Imamu al-Qurtubi na Imamu Tabari, wamtoshe hao, alafu na Imamu Tantawi, Imamu Tantawi wamtoshe hao. Watu watatu mimi nakutajia hao.
Lakini ukitaka tena nitakutajia kuna Al-Baghawi, Ibn Ashur, Ibn Kathir, wote hawa wasema bwana, hiyo ibadi sio malaika. Wote hawa hakuna aliyethibitisha kwamba ibadi ni wafasiri wa Qur'ani. Hawa wote wanathibitisha kwamba ile faukia yenyewe sio kwamba ni faukia ya kimahala, ni faukia ya kidaraja, sio faukia. Wote wamekanusha hao, wamekukanusha bwana jamaa. Haya, sasa hapo alikuwa tumefika katika jambo la tatu, na muda nao naona umekwenda sana, lakini kwa kuwa tutamtafuna tu kidogo dogo, kesho tutaingia katika pale alipokosoa kwenye fi, akasema ile fi, mimi kwa kuwa nimesoma Ajurumia, sio kwa kuwa nimesoma Ajurumia basi nimeelewa fi ni maana ya dharfu tu, na hiyo fi yule aamintum man fi samai haina maana ya udharfu, ile ni maana ya istilai. Sasa nitakanije kesho tuone ina maana ya istilai au ina maana ya udharfu. Hapa ni wanawazuoni tu. Huu nimesema nitamtafuna. Akatumia kitabu ambacho wala sio cha lugha, akatumia kitabu ambacho wala sio kwamba ni tafasiri ya Qur'an, akamtegemea Imamu Ahmad bin Muhammad al-Mahalli ambaye ni Sheikh wa Imamu Suyuti. Sasa na mimi nitakanije kwa shekhe huyo huyo kwenye hii aamintum man fi samai an yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur. Tu pamoja hapo eh? Ngaje nitataja na wengine. Fakhruddin Razi lazima niwe naye hapo. Fakhruddin Razi niwe naye, naweza nikamtafuta mwingine Imamu Tabari, tukawa tuko nao. Alafu lakini kwa huyu nitanatanaye sana pia kipande hicho, au kwamba ile mada tupate kunini, basi itakuwa ni vizuri tupate kwenda tu ili tupate kumnini na yeye tumwachie nafasi, maana sije nikatoa klipu nyingi, alafu mwisho wa siku akasikia uvivu wa kusikiliza. Ikiwezekanika nitumie ndani ya wiki moja tu niwe nimemaliza, au siku 5 hapo siku 4 niwe nimemaliza kumjibu mada zake, kwa sababu sijaona alichokinini pale. Tu pamoja hapo eh? Hadha waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu, wassalamu ala man ittaba'a alhuda.